Kwa Afrika, kumiliki mke zaidi ya mmoja ni kawaida tangu enzi za mababu, lakini kwa miaka ya karibuni idadi ya wake imepungua, huku wengi wakiishia mke mmoja au wawili. Leo tumekuandalia historia ya King Mswati wa tatu, Mwafrika mwenye wake wengi zaidi duniani. Kuwa nasi mpaka mwisho wa makala hii, na kama bado hujajiunga nasi, jiunge leo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapozirusha. Asante. Mfalme King Mswati alipata ufalme akiwa na miaka 18 tu. King Mswati wa tatu akachaguliwa wake wawili na serikali yake, lakini mpaka sasa ana wake zaidi ya 15. Akiwa ni mtoto kutoka katika familia ya kifalme. King Mswati ni mtoto wa Mfalme Sobhuza wa pili. Wengi husema Mswati amerithi tabia ya kuoa wake wengi kutoka kwa baba yake. Maana Mfalme Sobhuza, baba yake King Mswati, alikuwa na wake zaidi ya 120 na watoto zaidi ya 300. Sobhuza alikuwa anampenda zaidi mwanaye Mswati Dlamini, hivyo alimpeleka kusoma Uingereza ili asije kudhurika na maadui wake kabla hata kufikia lengo la kurithi kiti cha kifalme. Mswati Dlamini alimaliza masomo yake na kurudi kwao Swaziland akiwa na miaka 16 tu. Baada ya kifo cha baba yake Mfalme Sobhuza, nchi ya Swaziland iliwekwa chini ya kamati ya ushauri ya Mfalme Sobhuza. Mswati ilitakiwa kabidhiwe madaraka ya kifalme akiwa na miaka 21, lakini kutokana na wengi kuanza kuwania kiti cha kifalme mapema, serikali iliamua kumkabidhi Mswati Dlamini kiti cha kifalme akiwa na miaka 18 tu. King Mswati baada ya kupewa ufalme, taifa lilimchagulia wake wawili akawaoa, na kwa sheria za Swaziland kila mke wa mfalme lazima awe na jumba lake la kifalme. Hivyo wake wote wawili walijengewa mansion, majumba ya kifalme makubwa kwa ajili ya kuishi humo. Katika maisha yake Mfalme Dlamini Mswati alikuwa akikosolewa kutokana na tabia yake ya kuoa wake wengi, huku akitumia rasilimali za taifa kuwaonga wanawake zake. Mwaka 2017 King Mswati aliwanunulia wake zake wote 15 magari ya thamani ya juu zaidi duniani, Rolls Royce, kitu ambacho hata bunge la nchi yake lililaumu kwa matumizi mabaya ya fedha za wananchi wake. Kila mwaka mashindano ya Umhlanga au Reed Dance hufanyika Swaziland, ambapo wanawake mabikra kutoka kila pembe ya nchi ya Swaziland hukusanyika katika sherehe za Umhlanga, na mashindano hayo hufanyika kwa wasichana mabikra kupita uchi mbele ya King Mswati. Kisha Mfalme Mswati hujichagulia mwanamke mzuri mmoja kwa ajili ya kuoa. Hili jambo lilisababisha King Mswati kurekebisha kipengele cha katiba na kumuhusu msichana wa miaka 14 kuolewa ili aoe msichana aliyempenda katika sherehe hizo za Umhlanga, ambapo Mfalme Mswati alioa msichana mwenye miaka 14 katika sherehe hizo. Asante, na huu ni mwisho wa makala hii. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tu tunapozirusha. Asante kwa sasa.